Mbunge mwenye ushawishi mkubwa nchini Ukraine amesema waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Oleksiy Reznikov ataondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na mkuu wa ujasusi jeshini. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Ukraine inakubaliana na washirika wake kuwa silaha inazopatiwa na nchi za magharibi hazitatumia kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Undani wa hayo na mengine kuhusu mzozo wa Ukraine ni katika taarifa iliyoandaliwa na Daniel Gakuba.
Waziri huyo wa ulinzi wa Ukraine amekuwa akikabiliwa na shinikizo la kumtaka ajiuzulu baada ya kuibuka tuhuma za ufisadi jeshini, lakini amekuwa akilikaidi shinikizo hilo akisema ataachia ngazi ikiwa tu atatakiwa kufanya hivyo na Rais Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, mbunge mmoja mwenye nguvu nchini Ukraine, David Arakhamia, amesema jana jioni kuwa Reznikov angeondolewa kutokana na kashfa hiyo ya ufisadi na kwamba mkuu wa ujasusi jeshini Kyrylo Budanov angeteuliwa kuwa waziri mpya wa ulinzi. Mbunge huyo amesema waziri Reznikov atahamishiwa katika wizara nyingine bila hata hivyo kubainisha muda yatakapofanyika mabadiliko hayo. Haya yanajiri wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiarifu kuwa Urusi inaongeza kwa kiasi kikubwa mashambulizi yake mashariki mwa Ukraine kwa kuzidisha idadi ya wanajeshi. Zelensky amesema harakati hizo za Urusi ni juhudi za kufidia kipigo kikali ilichokipata mwaka jana kutoka kwa Ukraine ambacho amesema kiliipa Urusi hasara kubwa kijeshi. Kiongozi huyo amesema Urusi inatumia njia nyingi katika kampeni yake hiyo, zikiwemo mbinu za usambazaji wa taarifa, na kuongeza kuwa lazima Ukraine isimame imara.
Дуже тяжко на Донеччині, та без різниці, як би не було тяжко, та яким би не був тиск вистояти.
Hali ni mbaya sana katika mkoa wa Donetsk, lakini bila kujali ukubwa wa changamoto na shinikizo, lazima tustahamili. Tunapaswa kutumia muda wote kuimarisha ulinzi wetu kwenye mstari wa mbele.
Маємо використовувати і використаємо кожен день, кожен тиждень, щоб посилювати.
Ni lazima kuwapa watu wetu fursa mpya ya kujinusuru katika wakati huu mgumu.
Маємо використовувати і використаємо кожен день, кожен тиждень, щоб посилювати.
Hatuna chaguo jingine bali kujilinda na kupata ushindi.
Jana mapigano makali yaliripotiwa katika mji wa Bakhmut ambao Urusi imeulenga kwa muda mrefu, na makombora kadhaa ya Urusi yalianguka katikati mwa mji wa Kharkiv ambao ni makao makuu ya mkoa wa Kharkiv wa kaskazini mashariki mwa Ukraine. Wakati Ukraine ikiwaomba washirika wake wa magharibi kuharakisha upelekaji wa msaada wa silaha iliyoahidiwa, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema anayo makubaliano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba vifaru na silaha nyingine ambazo Ujerumani itaipatia Ukraine havitatumiwa kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Akizungumza na gazeti la kila siku la Bild la hapa Ujerumani, Kansela Scholz amesema kila hatua ya kuipatia silaha Ukraine inatafakariwa kwa kina kwa ushirikiano wa washirika wengine, hususan Marekani. Baada ya wiki kadhaa za kusitasita, hatimaye Ujerumani ilikubali kuipatia Ukraine vifaru 14 vya mashambulizi chapa Leopard 2 sambamba na msaada mwingine kama huo utakaotoka Marekani na Uingereza kuelekea Ukraine.